Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, ni tarehe 21 ya mwezi Septemba ikiwa ni Alhamis. Siku zinaenda haraka jamani, lakini tumekutana tena hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo ambayo yanaendelea hapa nyumbani Tanzania, lakini kwa yale pia ya kimichezo ambayo yanaendelea barani Ulaya. Jana ilikuwa ni siku nyingi, at least jana kidogo tumepoteza ndio, lakini at least tulionyesha ushindani. Ni Manchester United na Bayern Munich. Jana yani I say I don't, yani tutakuja kuizungumza hilo kwenye gia ya pili, lakini kwa hapa nyumbani tuna mengi pia kuangazia yale ambayo yametokea jana, vile vile ambayo yanatarajiwa kutokea leo hii. Jana tulitazama mtanange mkali dhidi ya Young Africans na Namungo, ambapo kwa siku ya jana bwana zikafikia mwisho zile tano. Jana ndo zikafikia mwisho wake ile mvua ya magoli jana, Namungo akajua kuidhibiti. Ni kweli Kaze ile kauli yake ambayo aliizungumza kwamba yeye anaofahamu na anaifahamu kikosi cha Yanga vizuri, kwa hiyo ataweza kuwadhibiti, kilifanya kazi. Basi tutakuja kugusia hayo yote kwenye gia yetu ya kwanza, lakini vile vile Simba wanaingia dimbani leo hii dhidi ya Coastal Union, kwa hiyo tutakuja kuangalia hayo yote kwenye gia yetu ya kwanza. Mimi ni wakuitwa Justa Julius ambaye leo hii nitakuwa na Idris Chambo pamoja na Juma Shaban mzee wa Toronto. Mko poa?
Fresh kama kawa.
Poa kabisa.
Kama kawa wazima barida za kupotea Idris.
Barida. Wakati unaigusia
Nzuri. Nzuri.
Huko ulipokuwa kwema kabisa.
Basi kwema kwa kweli. Kwema kabisa.
Haya, karibu tena.
Shukrani.
Juma.
Wakati unaigusia game ya Namungo hii, kuna clip zimeunganishwa baada kuna pasi moja ilirudishiwa Dida, akaureceive mpira akautoa akaupiga kwa kisigino, alafu akanyosha miguu kama Morrison vile, kama anacheza shibobu wale. Kaenda mshambuliaji kaudaka ule mpira kaala nao akaanzisha mashambulizi.
Mashambulizi.
Baada ya goli kufungwa wakamwonyesha Dida ndo anapiga piga chini ana alama. Alafu juu ile video ikawa imeandikwa baada ya Dida kugeuka na kuwa Selemani.
Kwa Selemani. Bwana we. Sawa bwana, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza haya michezo ambayo leo tumepanga kujadili, huku pia tukiangalia ambayo imeandikwa kwenye kurasa za magazeti. Tutakuwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Spoti Extra. Moja kwa moja basi tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, tunaanza kuipull gia yetu ya kwanza leo hii tukianza kuizungumza PMBet. Tunaanza na Playmaster ambao wanatupa nguvu kabisa, ambapo kwa sasa wanakuletea promotion ya Royal Sports kwa wale ambao wanacheza, wanajua kuzipangilia mechi vizuri, wanajua kuipangilia mikeka yao vizuri. Huu ni wakati wenu wa kuendelea kubashiri mechi huku ukiendelea kuvuna pikipiki kila wiki, bila kusahau zile simu nne zinazotoka kila wiki na pesa za kutosha kwa washindi 100 ambao watakuwa wameongoza kujikusanyia points kwenye leaderboard ya Royal Sports. Usisahau. Unajuaje kama mimi nitaingia kwenye hii leaderboard? Ni kwa ule mkeka wako ambao wewe umetiki. Ukitiki tu mkeka wako ambao umeutengeneza, basi chukua kile kiasi cha pesa ambacho umeshinda, zidisha mara idadi ya mechi ambazo umezibashiri, alafu unagawanya kwa 1,000 zinazosalia hapo. Hizo ndio points, ambapo ukiingia pale kwenye leaderboard moja kwa moja mshindi wa kwanza utajiona kama ni mimi ndio wa kwanza nimepata points nyingi wiki hii, au wa pili au wa tatu au wa nne au wa tano. Ni wiki nzima points zinakusanywa. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua unatengeneza mkeka wako lini, ukitengeneza kwa odds ngapi, na usisahau huku sisi ndo tuna odds za kutosha na zile options nyingi nyingi, huku ndo zipo kama zote. Kwa hiyo endelea kufanya hivyo ili uweze kunufaika na PMBet.
Cha msingi utumie akili kwenye kubeti, usitumie moyo.
Muhimu hilo, usitumie mahaba.
Leo bwana director wetu bwana Alex, wakati nimekaa ananiambia kwenye mkeka wake wa leo ataweka timu mbili tu, atampa Singida, atampa na Coast.
We.
Yaani kwenye mzigo wake anaweka timu mbili tu, anamuua Simba, anaenda kumuua na Azam FC. Ila kwa jana naamini inawezekana mikeka jana pia haikuwa salama kwa sababu ya ujue mashabiki wengi ni wa Manchester United. Kwa kuna possibility pengine walimuua Bayern wakampa United.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo kwa usalama zaidi usitumie moyo kwenye kubeti, tumia akili.
Hakuna kitu kama hicho. Ila kwenye hapo kwenye kubeti Manchester United umetuonea hakuna. Sisi ni timu yetu ndio, lakini hakuna mtu ambaye anaweza eti Idris, oh, na huo Wewe una huo ujasiri wa kufanya hivyo?
Wapo walokunywa maji ya bendera.
Ni ngumu, lakini kuna ile kauli anasema kwamba take big risk to win big deal.
Sasa hapo ukija kwenye ku take risk sawa.
Sababu jana nilikuwa nawasiliana na rafiki yangu mmoja yuko Munich kule, si ndio? Nikamuuliza unaenda kuangalia mechi, akaniambia kwamba yani tiketi zimenunuliwa wiki moja kabla. Yani mashabiki wa United walikuwa tayari tiketi zao washazinunua wiki moja Kabla.
kabla.
Na kule mzunguko tu anakuambia viingilio vya kawaida sio chini ya 200,000 mpaka 300,000 na kuendelea.
Ndo bei zao hizo za kawaida, si kawaida kwao.
Hizo ndo za kawaida. Huku mtu ukimwekea shilingi 10,000 anasusa kuingia uwanjani.
We, tunaandamana kwa. Sawa bwana, tuanzie kwa Young Africans pamoja na Namungo kwa siku ya jana. Jana kulikuwa ni mchezo mzuri ambapo Young Africans jana ilikuwa ni tofauti na ile Yanga ambayo tumeizoea tangu ligi imeanza. Jana ilikutana na changamoto kidogo na ikapata matokeo uzuri, points wameondoka nazo. Wakaondoka na goli 1-0, goli ambalo lilifungwa dakika ya 88. Can you imagine? Dakika za ukingoni kabisa.
Lala salama.
Yani ilikuwa jana ukiangalia hivi kwenye ile VIP ambao unakaga viongozi wa Yanga pale, yani unaona ni yani kila mtu yani ana kitu chake ambacho anakifikiria kichwani.
Hali tete.
Tuanzie hapo kwenye ubao. Ni wapi ambapo Namungo jana au Kaze, ni wapi ambapo alifanikiwa jana kwenye kuwazuia The Young Africans isiwe ile The Young Africans ya mvua ya magoli kama ambayo tumezoea kuiona?
Kabla ya kuhamia kwenye ubao, unajua kuna aina ya mechi ambazo kukutana nazo, unajua unaenda kukutana na mpinzani wa aina gani. Of course, tulianza kusikiliza tambo za nje ya uwanja, tulimsikia akiweza kuzungumza kocha wa Namungo Cedric Kaze akisema kwamba anajua vizuri wachezaji wa Yanga, anajua weakness zao ziko wapi na namna gani ambavyo anaweza akahakikisha akaihandle ile pressure kwa upande wa kikosi kizima cha Yanga kuanzia ndani ya uwanja lakini na nje ya uwanja pia kwa maana ile atmosphere pia kwa upande wa mashabiki. Inawezekana kwa msimu kuna game ambazo Yanga kukutana nazo bado zimekuwa zikimpa changamoto. Mfano kwenye misimu miwili ya Nabi dhidi ya Kaze, game kwao ngumu zilikuwa ni game za Namungo pamoja na game za Geita Gold. Na hata ukimwambia Nabi mechi gani ngumu ambazo usha kuzipitia tangu uishi maisha ya Tanzania, atakwambia mechi ya Geita, nadhani ilikuwa ni mechi ya kwanza ambayo Yanga walishinda goli 1, lakini shughuli ilionekana. Walikutana na Baba Isaa ambaye naye pia ni inavyosemekana ni mshabiki wa Yanga, anaijua vizuri Yanga, kwa alikuwa anajua namna gani ya kuhakikisha kwamba anaenda zaidi kwenda kuwazuia Yanga. The same kilichotokea kwa upande wa jana. Nadhani cha kwanza Cedric Kaze alijaribu kuweza kutengeneza saikolojia kwa upande wa wachezaji wake, japo kumekuwa kuna changamoto kubwa sana Namungo ukianzia msimu uliopita mpaka sasa hivi kwenye michezo 13 walikuwa wameconcede kila mechi wameconcede goli. Jana ilikuwa ni mechi yao ya 14, kitu ambacho bado ukiangalia safu yao ulinzi haijawa na uimara ule mzuri zaidi. Mpaka sasa hivi kwenye mechi tatu za NBC hawajafanikiwa kuweza kufunga goli lolote zaidi ya goli moja ambayo ilikuwa pia la mkwaju wa penalty dhidi ya KMC kwenye ile sare ya 1-1. Baada ya hapo wakacheza dhidi ya JKU pia ikaenda sare bila bila, na mechi ya jana ambayo kama wangeongeza zaidi umakini kulikuwa kuna uwezekano pia kwenda kupata sare nyingine. Kwa ukiangalia kwenye upande wa safu yao ya ushambuliaji bado kumekuwa kuna changamoto namna gani ambavyo timu inatengenezwa, lakini naelewa kitu kimoja, kwa sababu timu bado ngeni na kocha, yani timu ni ngeni kwa upande wa kocha. Kwa hiyo kocha anajaribu kuanza kutengeneza ni mazingira gani ambayo anaweza akaifanya timu yake iwe bora zaidi. Of course kaanza kwenye msingi mzuri kwenye upande wa safu ya ulinzi. Ukianzia jana ameweza kucheza Erasto Nyoni, ameweza kumrudisha kwenye upande wa sehemu ya kikosi, bila kumsahau pia Mkombozi ambaye naye alikuwa ni sehemu ya kikosi katika upande wa kikosi cha jana, na walikuwa ni bora sana. Namungo alikuwa kikabwa, unaona anaenda kutengeneza safu yao ya ulinzi ambayo inakuwa na zaidi ya watu 7 ambao hawa walikuwa wanahakikisha kwamba wanaenda kublock njia za Young Africans kuweza kupitisha mashambulizi. Shida ilikuwa kwamba inatokea sehemu moja tu, kwamba Yanga kila aina ya mipira ambayo walikuwa wanajaribu kuweza kuitengeneza bado kwa ilikuwa ni changamoto kutokana na aina ya ukuta ambao walikuwa tayari wameshaweza kukutana nao. Cedric Kaze alikuwa ameweka zaidi ya viungo watano ambao hawa wote kiuhalisia walikuwa na uwezo wa kucheza nafasi yote hapa katikati. Ukianzia kwa upande wa Charles Pius Buswita, Jacobo Masawe, Frank Domayo, hawa wote ukiangalia wachezaji wote watano, ina maana kila mmoja anaweza akashift kwenye haya maeneo na Akacheza nafasi yote pasipokuwa kuna tatizo la aina yoyote, kitu ambacho kiliwafanya Yanga kwa upande wa mechi ya jana of course wasitengeneze mashambulizi mengi, na hata mashambulizi ambayo walikuwa wameyatengeneza yalikuwa hayana madhara mengi sana kwa upande wa Namungo. Tumejua Yanga wanaweza katengeneza mashambulizi kupitia katika upande wa hizi sehemu mbili za katikati, aidha huku pembeni kumtumia Joyce Lomalisa pamoja na Yao Kouassi, kitu ambacho kilishindwa kuweza kufanyika. Mipira mingi ya juu, mtu wa kwanza kuonana naye ulikuwa unaonana naye Erasto Edward Nyoni ambaye alikuwa anacheza sehemu hii, lakini mipira nyingi ile ya chini kwenye zile block za kuzuia njia, kulikuwa kuna sentafu wa Namungo ambaye alikuwa anafanya kazi vizuri sana, kitu ambacho kwa kipindi cha kwanza ilikuwa inashindikana kwa upande wa Yanga kutokana na falsafa ambayo alikuwa amekuja nao nani, kocha Cedric Kaze. Lakini kipindi cha pili Cedric Kaze aliona kwamba tayari kashawa wahendo Yanga, na kadiri dakika zilivyokuwa zinaenda Young Africans kisaikolojia kwa upande wa wachezaji ilikuwa inaanza kufanyaje, inaanza kutoka, kuanza kupanic. Nadhani Cedric Kaze akaona sasa ni muda wa kuongeza kwenye upande wa safu ya ushambuliaji ili nami niangalie kama naweza nikapata goli ili kwa ajili ya kwenda kutafuta alama tatu. Nadhani pale ndo ilipotokea changamoto zaidi. Dakika za mwisho amekosa umakini, utulivu wa Aziz Ki, anatoa pass kwenye line, anakuja Yao, anapiga V, anaenda kuimalizia nani? Mudathir Yahya. Kwa hiyo ukomavu na quality ndio umeenda zaidi kwenda kuamua mechi, lakini kwenye upande wa mbinu nadhani Cedric Kaze alifanikiwa zaidi kwenye upande wa dakika 45 za kipindi cha kwanza na hasa pia kwenye dakika 43 za kipindi cha pili alifanikiwa kuweza kuwadhibiti Yanga kwa asilimia kubwa. Lakini kulikuwa kuna shida moja kwenye eneo la katikati la Yanga.
Okay.
Alikuwa anacheza Khalid Aucho na Pacome, kitu ambacho walicheza pia kipindi cha pili kwenye mechi dhidi ya Al Merreikh, lakini Namungo walikuwa wanajaribu namna ya kuweza kuishadow midfield ya Yanga na sehemu ambayo alikuwa anatokea Pacome kulikuwa kunaonyesha weakness ya hatari, kitu ambacho ilikuwa ni rahisi sana kuona Namungo akipiga counter attack zilikuwa zinafika pasipokuwa na shaka aina yoyote, na walikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kuweza kukimbia. Charles Pius Buswita walikuwa wakipita kwenye hizi space na kwenda kujaribu chochote ambacho wanaweza zaidi kwenda kukipata. Baada ya mwalimu kufanya rotation kumtoa, alimtoa Max akamweka kwenye eneo la kati na akamtoa Pacome akamweka pembeni, ukaona akaenda kutengeneza zaidi balance kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo mbinu kila mmoja alifaulu kwa aina yake, lakini quality ndio imeenda zaidi kwenda kuamua mechi ya jana nani aweze kushinda.
Okay. Okay. Baada ya kipindi cha kwanza pale kukamilika, alionekana kocha Gamondi akitoa malalamiko kwa referees akiashiria kwamba kuna baadhi ya maamuzi ambayo alikuwa haridhishwi nayo wakati mchezo ulikuwa unaendelea. Kuna kitu chochote ambacho ulikinotice, labda kuna makosa yoyote ya upande wa waamuzi ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye mchezo huu?
Kwanza nikianza kuongelea waamuzi ni kwamba jana walifanya kazi nzuri sana. Namuongelea mwamuzi Emmanuel Mwandemba kutoka mkoani Arusha, mwamuzi ambaye huko nyuma alikuwa anafanya makosa kwenye baadhi ya michezo, lakini kadri siku zinavyosonga anazidi kuimprove. Lakini pia hata ukienda kwenye sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu, sheria namba 5 ambayo inaitwa waamuzi, kwenye hiyo sheria mwamuzi amepewa mamlaka ya kuamua chochote kwenye mchezo, yani kabla ya mchezo, wakati wa mchezo na baada ya mchezo. Kwa hiyo hata kama mwalimu hajaridhishwa na maamuzi ya mwamuzi, kuna njia ya kufikisha malalamiko. Wanaweza kaandika barua kupeleka kwa bodi ya ligi. Lakini pia kwenye mchezo wowote kuna watu mbalimbali. Kwanza kuna kamishna wa mchezo, lakini pia kuna refari asesa na mwingine ndio huyo mwamuzi. Huyu kamishna wa mchezo yeye anakuwa na mamlaka kabla ya mchezo. Akiona kama kuna hali ya hatari au hakuna usalama, anaweza akavunja mchezo. Lakini mchezo unapoanza, mwenye mamlaka yote anakuwa ni mwamuzi. Kwa hiyo mwamuzi wakati ule ndiye ambaye anaamua, na kama kuna makosa amefanya, kuna refari asesa ambaye anampa maksi yule mwamuzi wakati na waamuzi wa pembeni. Na kwenye hizo maksi zipo maksi 10. Inatakiwa mwamuzi apate maksi 6 na kuendelea. Kwa hiyo mtu anayedili na waamuzi ni huyo refari asesa. Lakini kwa upande wa makocha au viongozi hawatakiwi kudili na waamuzi. Lakini pia nikiongelea baadhi ya mambo ambayo yalitokea kwenye mchezo wa jana au makosa ambayo wachezaji waliyafanya, kuna sheria namba 12 inaitwa makosa na tabia mbaya.
Okay.
Jana zimetoka kadi kama 4 hivi, na ukiangalia kwenye kadi 4 zote hizo wachezaji waliopewa kadi walivunja hiyo sheria namba 12.
Kwenye sheria hiyo ya makosa na tabia mbaya, kipengele cha kwanza kinaitwa mapigo huru ya moja kwa moja, yani direct free kick. Hapo ameelezea kwamba kuna mambo ambayo yanapelekea timu kuadhibiwa kwa pigo huru la moja kwa moja. Kwanza kwenye faulu wanagawanya sehemu tatu kwenye faulu. Faulu inagawanyika sehemu tatu. Kuna faulu ya uzembe. Ya uzembe ni pale mchezaji anapocheza bila kuchukua tahadhari. Huyu anakuwa hapewi kadi yoyote. Lakini pia kuna faulu ya kutokujali, yani kutokujali, mchezaji anacheza bila kuchukua tahadhari. Huyu anapewa kadi ya njano. Na tatu ni kutumia nguvu kupita kiasi. Nguvu anayotumia si ya kawaida. Huyu anatakiwa apewe kadi nyekundu. Ukiangalia kwenye mchezo wa jana tuliona Hashim Manyanya ndiye alikuwa mtu wa kwanza kupata kadi ya njano baada ya kutokujali. Aliinua mguu na mwisho wa siku ilihatarisha usalama wa Khalid Aucho, akapewa kadi ya njano. Lakini pia wachezaji wengine kwenye mchezo wa jana pale walipewa kadi ya njano walivunja sheria hiyo hiyo namba 12 ya makosa na tabia mbaya kwenye kipengele kingine, kipengele namba 3, ambapo kwenye kile kipengele kuna maelezo kwamba kuna kuchelewesha uanzishaji wa mchezo. Tuliona kuna kipindi beki wa Namungo alikuwa ni Emmanuel Asante, alipewa kadi ya njano pia baada ya kwenda kumzuia Kennedy Musonda asirushe mpira. Kwa alikuwa anachelewesha uanzishaji wa mchezo. Lakini pia kuna kipindi mchezaji wa Yanga alipewa kadi ya njano na yeye alikuwa ni Khalid Aucho, Naye pia Namungo alikuwa anataka apige free kick lakini akaenda kupiga ule mpira. Kwa hiyo makosa ambayo alifanya wachezaji ni makosa ambayo yameangukia kwenye sheria namba 12 ya makosa na tabia mbaya.
Okay, kwa
Kuna tukio pia kama uliliangalia la fullback wa Namungo alikuwa kavaa jezi namba 7, alienda kumchezea Joyce Lomalisa. Ukiangalia kwenye review mguu ulinyanyuka, si ndio?
Ndio.
Ukaenda ukamkita hapa.
Ndio.
Ilikuwa kadi ya njano au ilikuwa ni kadi nyekundu?
Pale ilikuwa kadi ya njano.
Ya njano.
Ya, kadi ya njano.
Okay.
Okay. Basi sawa, nadhani kwa sasa basi tuangalie pia ambayo imeandikwa kwenye kurasa za magazeti kuhusiana na klabu ya Young African pengine na kuhusiana na mchezo wa jana. Wameandika wala haturingi, Yanga ni 1 Namungo 0. Ili gazeti la Mwanaspoti wameandika Yanga yarudi kileleni, yawekewa milioni 100 mezani. Sasa hivi inaongoza ikiwa na alama za kitisa kwenye michezo mitatu iliyocheza mpaka sasa hivi michezo yake mitatu Imeendelea kuongoza kwenye yani inaongoza kwenye alama, inaongoza pia na kwenye goal difference.
Wana goli 11 pia. Kwa magoli.
Yes.
Alikuwa Mashujaa ndo anaongoza mpaka jana.
Yeah, Mashujaa alikuwa anaongoza.
Mashujaa ameweza kuteremshwa. Na Mashujaa pia nao ni timu pekee. Yanga wana mechi tatu hawaja concede goli. Mashujaa nao wanaingia kwenye rekodi ya kucheza michezo mitatu pasipo kuweza kuconcede goli. Walikuwepo Geita, nadhani walipoteza mechi yao pia. Nao walikuwa wanashikia rekodi nao kuto kuruhusu goli kwenye michezo miwili pia.
Okay. Sawa, Spoti Extra kuhusiana na Yanga wameandika Yanga hii haizuiliki, yarejea kileleni kibabe Namungo wakiona cha moto, lakini mastaa Yanga wamvuruga Gamondi. Hii ni taarifa ambazo zimeandikwa kuhusiana na klabu ya Yanga. Sasa hivi tuangalie kuhusiana na Simba, tujadili kwa kifupi sana kuhusiana na mchezo wa leo Simba dhidi ya Coastal Union, lakini kuhusiana na Simba pia kwenye magazeti nini ambacho amekiandika, nadhani tukiangalia moja kwa moja Sport Extra amesema kisa Power Dynamos in Brazil apangua kikosi, lakini beki Mkamerun ashusha pressure Simba. Shemalone huyo eh? Kwenye gazeti la Mwanaspoti wameandika Simba ni mambo mawili tu. Okay, Simba ni mambo mawili tu ndicho kilichoandikwa kuhusiana na mchezo wa leo wa Simba na Coastal Union ambao wanachezwa majira ya saa 10 jioni Dar es Salaam. Aha, mchezo huu Robertinho anautumia kwa ajili ya kujiandaa kuelekea mchezo wa marudiano na Power Dynamos ambao unatarajiwa kwenda kuchezwa Chamazi. Lakini kwa taarifa ambazo zilitoka jana pia Simba waliomba mechi hii waende wakaichezee uwanja wa Chamazi kwa ikiwa ni sehemu ya maandalizi na kujiandaa na waende wakuzoea uwanja wa Azam Complex kutokana na mchezo huu wa kimataifa utaenda kuchezewa huko. Kwa hiyo akaona basi kwa huu mchezo wa ligi tuombe tukauchezee kule, wakakataliwa.
Bodi ya ligi.
Yes, bodi ya ligi imewakatalia kutokana na wao waliomba kwamba uwanja wa Uhuru ndio utakuwa uwanja wao nyumbani kutumia kwenye mechi za ligi. Sasa hii inaweza kuwa na effect yoyote kwenye kikosi cha Simba kuelekea mchezo wao huo wa kimataifa?
Hakuna effect yoyote kwa sababu hata uwanja atakaotumia kwenye huo mchezo wa kimataifa ni uwanja ambao ameshauzoea.
Okay.
Kuna baadhi ya michezo wanaweza kutumia uwanja huo wa Azam Complex.
Kwa hiyo kukataliwa kutumia uwanja huu hakutakuwa na athari kubwa.
Ai, okay.
Ya, lakini tu nikirejea kwenye hiyo kauli ya mwalimu Robertinho kwamba atatumia mchezo huu kujiandaa na mechi inayofuata hiyo, naamini kabisa kwamba ni jambo jema kwa sababu naamini kwamba Power Dynamos watakuja kudefend zaidi kwenye huo mchezo, japo mchezo upo wazi, lakini naamini kwamba kwa kuwa hapo ugenini na wanafahamu kwamba Simba wanapokuwa nyumbani wanakuwa vyema zaidi, kwa hiyo watadefend zaidi. Na hata ukiangalia Coastal Union ni timu ambayo mara nyingi inapocheza na Simba wana defend sana. Ni timu ambayo ina uimara mkubwa sana kwenye idara ya ulinzi. Wana Justin Ndikumana, raia wa nchini Burundi, ni kipa ambaye ana uwezo mkubwa sana. Lakini hata ukiangalia kwenye backline pale, bwana mdogo Hatibu Kombo ni kijana ambaye anafanya vyema sana kwenye safu ya ulinzi ya klabu ya Coastal Union. Ni yeye pamoja na Daudi Mbweni kwa kipindi ambacho amepewa nafasi na mwalimu wameweza kufanya vizuri, na mara nyingi tumeona makocha wa klabu ya Coast wanapenda kuwabakisha watu watano kule nyuma, yaani wanapokuwa wanamiliki mpira tunaona ma fullbacks wale, ambapo right back ni Jackson Kataga Shiga na left back ni Miraji Abdalla, wanasogea mbele kwenda kuungana na namba 6 wa klabu ya Coast. Kuna kipindi anacheza Semfuko Daudi, lakini kuna kipindi anacheza Ali Musa Kombo. Kwa hiyo wanaungana pale, kunakuwa na watu watatu kwenye eneo la kiungo wa ukabaji. Na baada ya hapo namba 8 ambaye ni Ibrahim Ajibu na namba 10 ambaye ni Grayson Gerard Gwalala, wao wanasogea pia mbele kidogo, na center forward wa klabu ya Coast ambaye ni Maabad Maulidi anakwenda mbele kwenye final third, na wale mawinga au washambuliaji wa pembeni wanakwenda kuungana na Maabad Maulidi. Kwa hiyo ukiwaangalia wanapokuwa na miliki mpira wanakuwa kwenye shape ya 2 3 2 3.
Okay.
Wakipoteza umiliki wa mpira wanarejea kwenye mfumo wao wa 4-4-2 na wanakuwa compact kwenye eneo lao la mwisho. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mwalimu atapata kipimo sahihi cha kuelekea mchezo unaofuata huo dhidi ya Power Dynamos.
Nini tunaenda kukitegemea leo mbele ya Simba dhidi ya Coastal Union? Kipi ambacho tutarajia kukiona?
Naiona ni mechi ambayo kama Robertinho alivyoweza zaidi kuweza kuzungumza kwamba atatumia kama kipimo zaidi kuelekea kwenye upande wa mechi yao dhidi ya Power, kwa sababu ni mechi ambayo of course Simba walikuwa wanaitaka kuanzia mwezi wa 8, lakini nadhani kuja kwa leo haijaa ni bahati mbaya sana kwa upande wao, kwa sababu kuna vingi ambao wataenda zaidi kwenda kuvirekebisha, kwa sababu nachokiamini mechi ambayo tuliweza kuiona jana Namungo dhidi ya Young Africans ndio mechi ambayo tutaenda kuiona leo ya Simba dhidi ya Coastal Union, kwa sababu kocha wa Coastal Union Mwinyi Zahera ni muumini naye pia wa falsafa ya kupaki basi.
Dynamos.
Kwa hiyo kama Power atakuja kwa staili hiyo, na maana kwamba Simba anatakiwa aanze kujifunza leo hii namna gani ambavyo anaweza akawa anaifungua defense line ya Coastal Union kuhakikisha kwamba wanatengeneza nafasi nyingi na kuweza kufunga pia magoli, japo bila kusahau kwamba ni mechi ambayo itakuwa kwa kiushindani zaidi, kwa sababu Mwinyi Zahera tunajua anapokuwa na timu bora na wachezaji bora amekuwa na matokeo mazuri sana pindi anapokutana na hizi timu kubwa. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi nzuri pia na kipimo sahihi kwa upande wa Robertinho. Inabidi sasa ifike hatua tuanze kuwaona kina Willy Osomba Onana ambao tulikuwa tukiwaona kule kwenye ligi zao, kina Jose Luis Miquissone wakianza kuingia kwenye upande wa timu taratibu taratibu. Sasa hivi bahati mbaya sana kwamba wakati kocha anasubiri wachezaji waanze kuingia kwenye falsafa taratibu taratibu, ndo kipindi ambacho viongozi pamoja na mashabiki kwa upande wa Simba wanahitaji matokeo, lakini pia wanahitaji na burudani, yaani mpira na matokeo ambao uambatane na burudani. Japo watu wengi sana wanaamini kwamba kwenye upande wa CAF Champions League hauhitaji uwe na entertainment football, kwa sababu tunahitaji zaidi matokeo. Pata point 3, songa mbele, pata point 3, songa mbele, kitu ambacho Guardiola anatu prove kwamba unaweza ukacheza mpira mzuri na bado ukachukua mataji zaidi.
Okay, sawa. Basi hivi sasa ndivyo ambavyo tunamaliza gia yetu ya kwanza leo hii. Moja kwa moja tunaenda mapumziko mafupi, tutakaporejea hapa tutakuja kuangalia ni nini ambacho kimerejea kwenye gia ya pili.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, Tunaipo ligi nambari 2, tukiangalia ile ambayo inaendelea kutokea barani Ulaya kimichezo, lakini tukiwa bado tuko sambamba na Playmaster ambayo anakuletea promotion ya Royal Win kwa wale ambao wanacheza michezo ya kasino. Huu ni wakati wako wewe kuendelea kuondoka na zawadi nyingi na za kutosha kubwa kubwa. Nissan Dualis zinaendelea kutoka, Toyota IST zinaendelea kutoka, bila kusahau simu. Hizi ni zawadi ambazo zinatoka kila siku, kila siku itwapo leo. Hizi zawadi zinatoka majira ya saa 4 za asubuhi. Maisha ni kuchagua, ni wewe kuchagua tu kuitumia 500 yako vizuri kwenye kila spin ambayo utatumia kuspin mara moja kwenye mchezo wote wa kasino, basi utakuingiza kwenye hiyo draw ya kushindania hizi zawadi kwenye promotion ya Royal Win. Website ni www.pmbet.co.tz. Bado niko na Idris pamoja na Juma Shaban, mimi ni Justa, na kikubwa tunachokizungumza sasa hivi ni mchezo wa jana Manchester United dhidi ya Bayern Munich, mchezo ambao umeisha kwa mabao 4 kwa 3, Bayern akiongoza. Lakini baada ya kukamilika mchezo huu, Onana golikipa wa Manchester United ametoa kauli, amezungumza kwamba mchezo ule kupoteza kwa siku ya jana alaumiwe yeye kwa makosa ambayo alianza kufanya. Makosa yeye alianza kufanya ndio yaliyosababisha timu ikapoteza confidence na kuanza kufanya makosa, lakini akaongeza kuwa mchezo ule wa jana ambao ameucheza yeye ni kati ya mechi mbaya na mbovu zaidi yeye kuwahi kucheza.
Kauli yake hiyo inaweza ikawa sawa, lakini pia inaweza isiwe sawa. Kwa sababu kila mchezaji anafanya makosa au kila mtu anafanya makosa kwenye kazi yake. Lakini pia kukiri kwamba amefanya makosa pia si jambo baya. Lakini Gary Neville amesema kwamba nafasi ya goalkeeper ndio kazi ngumu zaidi kwenye soka duniani. Kwenye nafasi ya goalkeeper kwenye timu ya Manchester ndio kazi ngumu.
Goalkeeper Manchester.
Kuwa goalkeeper Manchester ndio kazi ngumu zaidi kwenye mpira dunia nzima. Ni kweli kwa sababu ukiangalia hata mtangulizi wake hakuwa na maisha mazuri kwenye klabu ya Manchester. Hiyo inatokana na historia. Ni timu ambayo huko nyuma walikuwa wanapata makipa wengi ambao wanafanya vyema. Japo kuna baadhi ya makipa pia nyuma walipewaga pressure kwa sababu kipa ambaye kidogo alikuwa na maisha mazuri alikuwa ni Peter Schmeichel, aliweza kufanya vyema, lakini baada ya kuondoka kuna kipindi akampa nafasi Mark Bosnich, hakufanya vyema sana, wakamchukua Fabian Barthez. Barthez ambaye alifanya vyema akiwa na Olympique Marseille, wakachukua UEFA, ndio ikawa timu pekee ya Ufaransa kuchukua UEFA. Lakini baada ya kujiunga na Manchester, kipindi cha awali alifanya vizuri, baada ya muda ikaonekana kwamba anafanya foul ambazo hazina faida kwa timu. Akaja Edwin van der Sar, alikuwa ametokea kwenye klabu ya Fulham, lakini pia aliweza kufanya vyema huko nyuma akiwa na klabu ya Ajax, yeye pia aliweza kufanya vizuri. Lakini baada ya kuondoka yeye na kuja David De Gea, kwa kipindi cha awali aliweza kufanya vyema, lakini huku mwishoni huku hakuwa na maisha mazuri pia, na mwisho wa siku tutakuwa kubadilisha mzigo wa lawama, na mpaka sasa Onana naye hali imeanza kuwa tete kwa upande wake. Lakini pia ukiangalia nafasi ya kipa pia ni nafasi ambayo kweli ina pressure kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu mshambuliaji anaweza akapoteza nafasi 6 lakini akafunga goli moja, akafuta makosa yake. Lakini kipa anaweza akafanya saves nyingi akaruhusu goli moja na mwisho wa siku uwezo wake unasahaulika.
Hiyo ndio ikawa.
Kuna mfano miaka ya nyuma hapa Tanzania, miaka ya nyuma kulikuwa na mechi kati ya Mbao FC dhidi ya Simba. Nakumbuka kipa wa Mbao alikuwa anaitwa Eric Ngwengwe, alikuwa ndio kipa msomi, alikuwa na masters. Kipa yule alifanya saves nyingi sana kwenye ule mchezo. Mpaka dakika 82 Mbao alikuwa anaongoza goli 2-0. Watu wanasema kwamba nitawaambia nini wajukuu zangu kwamba ile mechi iliisha kwa Simba kushinda 3-2. Baada ya hapo mashabiki wakaandamana, wakasema kipa katuhujumu, na kweli uongozi ukamsimamisha yule kipa, wakasema kahujumu timu. Kwa hiyo akasahau mambo aliyofanya baada ya kuruhusu magoli 3. Kwa hiyo nafasi ya kipa ni nafasi kweli ambayo ina pressure kubwa sana.
Kama alichokifanya Dida jana.
Kama alichokifanya Dida jana.
Unamuelewa baada ya kufungwa goli kwa nini alikuwa anapiga piga chini, kwa sababu kafanya kazi ambayo ilotukuka kwa zaidi ya dakika 88, lakini dakika moja tu imeenda kwenda kuingia kwenye rekodi mbovu zaidi. Lakini kuna kitu kimoja jana nilizungumza nikasema licha ya ubora Bayern Munich, nikataja kwamba Bayern ni wazuri sehemu mbili. Wana uimara kwenye eneo la kiungo, lakini wana uimara zaidi kwenye safu yao ya ushambuliaji. Kila mechi ambayo wamecheza kwenye huu msimu wamehakikisha wanaenda zaidi kwenda kufunga goli. Baada ya mechi mbili za Bundesliga nilisikia interview ya Harry Kane akisema kwamba kuna utofauti wa kucheza Bayern na utofauti wa kucheza Tottenham Hotspur. Anakuambia Spurs mnaweza tukapoteza mechi, viongozi wakatuambia kwamba msiwe mna pressure, mechi ijayo tutafanyaje? Tutashinda. Lakini ikitokea kwamba Bayern mmepoteza mechi, Ni kwamba mmepoteza mechi ya ubingwa. Kwa kila mchezo wanaocheza lazima uwe ni mchezo ambao wenye thamani kwa upande wao. Of course Harry Kane amekuwa na rekodi nzuri pindi anapokutana na Manchester United na jana pia ameweza kulithibitisha hilo, lakini hii haiondoi pia uasilia kwa upande wa Manchester United. Bado ana changamoto kubwa sana kwenye eneo la kiungo, safu ya ulinzi, lakini pia na hata kwenye upande wa eneo la goalkeeping. Inawezekana goalkeeper akawa anabeba mzigo mkubwa sana kutokana na maeneo yake mengi ya kumlinda yakawa hayana uimara mzuri. Kama United wangekuwa na kiungo kizuri, tusingekuwa tunasikia hizi kauli za Onana ambazo amekuwa akiweza kuzitoa mara kwa mara, na hii sio mara ya kwanza, na hata kwenye pre-season pia kuna goli ambayo alifungwa na bado akasema kwamba haya makosa nitayabeba mimi na sio makosa ya timu. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye kila anapoona kuna mistake amekuwa wa kwanza kusema kwamba anatakiwa afanyaje, atupewe lawama, na anaamini kwamba mwanzo wake si mzuri katika upande wa kikosi cha Manchester United. Ni namna ambavyo mabosi wa United wanapaswa kuweza kukaa chini waweze kulitumia pia dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kwenda kuweka mabadiliko. Kuna kitu kimoja ambacho nimeanza kumwelewa Erik ten Hag kwa nini alikuwa anamhitaji mchezaji kama Frenkie de Jong katika eneo la katikati, kwa sababu ni mchezaji ambaye of course hakupi kasi ya uwanja, lakini atakupa utulivu wake na namna ambavyo ya kuweza kukaa na mpira zaidi, kitu ambacho ukioni kwa upande wa viungo wengi wa Manchester United. Kila anayepewa mpira kwake unaona kama vile anawekewa moto mguuni.
Okay, sawa. Basi tuangalie pia ambayo ameandikwa kwenye magazeti. Sport Extra wameandika Ancelotti aipa Man City taji la UEFA, lakini Man City Barcelona zaanza kwa kishindo UEFA. Europa League mzigoni leo hii ni taarifa nyingine iliyoandikwa kwenye gazeti hili la Sport Extra, na Mwanaspoti wameandika pochi linaongea. Alafu imewekwa picha kubwa hapa ya Pep Guardiola wakisema pia wababe pamoja na kutumia pesa, Pep amekuwa na vikosi vyenye kuzoa mataji. Okay, sawa. Sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Mimi napatikana Instagram kuandika I am Justa Julius.
Idris_Sechambo.
Stibon leo anacheza leo.
Ah, maana Stibon anacheza ndio.
Saa 1 na ndo maana pia bodi ya ligi pia walikataa mechi ya Simba kwenda kuchezeka pale Chamazi.
Kwenda kuchezewa kule.
Nadhani kungekuwa pia kuna mwingiliano kwamba namna gani ambavyo wao wamalize mechi ichezeke tena mechi nyingine.
Ah, lakini mwenye uwanja ndo atakuwa nyumbani. Si ni Singida na Azam.
Yeah.
Kwa hiyo mwenye uwanja yeye ndo atakuwa nyumbani kwake anautumia uwanja.
Mechi wapi?
Chamazi.
Si ndio?
Eh, ndo nasema sasa.
Si ndio maana inaonekana wenyewe wametia ngumu.
Basi sawa, sisi tutakutana tena hapa kesho. Usisahau kuendelea kutufollow PMTV kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu basi fanya hivyo, na kama bado hujajiunga kwenye PMBet basi fanya hivyo kwa website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Tutakutana tena hapa kesho. Ciao.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.